Jambo sana mtazamaji. Kwa majina naitwa Golden Girl. Usini confuse na ule mandule, sawa? Na nimefurahia siku ya leo kupata fursa hii ya kuongea na wewe, kwa maana kuna jambo linanikera sana katika moyo wangu. Kutazama kuona katika mazingira tunaoishi, kuna watu ambao hawatutakii mazuri, yaani wale watu wenye wivu, wenye kinyongo. Unamuona rafiki yako anaendelea vizuri, badala umsaidie ili aweze kusonga mbele, ama ukamuombee ama ukampatie courage, unaanza kumsengenya na kumuendea, kumnena maneno mabaya. Unamwendea hadi kwa waganga, uende ukamharibu ili asiendelee. Ningependa kuambia ya kwamba tunafaa tushikane mikono kama wananchi, kama madugu na kama madada. Unapoona mwenzako amebarikiwa, amenunua gari ama amenunua nyumba, wewe wamsikilia kinyongo, haulali, hauli kwa ajili yake. Ukimtazama rafiki yako ama jirani yako, ndoa yake inaenda vile ipasavyo, wako na furaha, mume na mke wako pamoja, unasikia wivu, kinyongo. Kinyongo ni ugonjwa. Kinyongo inapoingia katika moyo wako, hauna amani tena, na kinyongo haina dawa. Dawa ni wewe mwenyewe urekebishe na ubadilike. Tunastahili kuwa na umoja kama madugu na kama madada. Tunastahili kuwa na upendo. Mali unapata kama ninaanguka, unastahili kuniinua. Unapoona ya kwamba nimekwama mahali, unastahili kunisukuma ili niweze kusonga mbele. Na wacha nikwambie, upendo ni kitu ya maana sana. Na ndiposa maandiko yanaongelea kuhusu upendo. Penda ndugu yako, penda dada yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Ungependa maisha yako yaende vizuri, ungependa maisha yako yanawiri, ungependa kuinuka kimaisha, ungependa kuendelea, basi pia mwenzako mtakie vile vile. Niombee unapoona niko chini, niinue unapoona nimelemewa. Mahali ambapo utaweza, jitolee, naye Mungu pia atakuinua. Haya basi, nadhania kama tutabadilisha mienendo yetu na tukae kama vile Mungu anavyopenda. Basi nimeshukuru sana kwa kunitazama. Ningependa kukualika ukasikize music yangu ambayo nimefanya, iko katika YouTube. Jina yangu tena ni Golden Girl. Kuna wimbo ya kwanza ambayo inaitwa Shetani ni Jambazi, na kuna nyimbo ya pili ambayo inasema kuhusu Free Us, inaitwa Free Us. Inazungumza kuhusu corona. Hii ni wimbo ambayo itakujenga sana mtazamaji. Kwanza kama wakati huu mgumu wa corona, ni nyimbo ambayo itakuinua katika kiroho. Isikilize ukigojea video baadaye. Barikiwa sana.